Vimezingatiwa. Kwa kwanza nimkaribishe dada yetu Sabrina Msuya kwa ajili ya kuja kutueleza ni kitu gani ambacho kimekutanisha hapa kwenye hafla hii, na baada ya hapo Sabrina Msuya atachukua nafasi hiyo kumkaribisha mkurugenzi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa Mheshimiwa Tarimba Abbas. Karibu sana.
Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Tanzania. Kilichotuleta leo hapa Serena Hotel ni kwa ajili ya kuwapongeza. Kama mnavyofahamu, sisi ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Tulisaini mkataba mwaka jana, na nadhani wote mlikuwepo na mlishuhudia tukio hilo. Na kwenye mkataba wetu kuna makubaliano mbalimbali ikiwemo kutoa bonus ama kufanya njia nyingine ili kuwapongeza endapo watafanikiwa kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kusema ukweli, tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, na kilichotuleta leo ni kuwakabidhi bonus kwa mafanikio walioonyesha katika msimu uliopita. Bonasi hii ni ya shilingi milioni 405 za Kitanzania. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa SportPesa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Tarimba Abbas ili aweze kuzungumza zaidi. Asante.
Habarini za asubuhi waandishi wa habari, na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young Africans Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliyopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku tunakotaka kwenda Tanzania. Na Yanga watakuwa ni mfano mmoja mzuri sana wa hata hayo mabadiliko ambayo Yanga wanayahangaikia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga. Watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kwa kukabidhi Young Africans fedha za shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa walioifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni ngao ya hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua, na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walivyokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa vituko vya ajabu kabisa ambavyo sisi watu wetu walipiga fataki kama mbili tatu hivi, lakini walichukuliwa hatua. Kule hatujasikia. Lakini anyway tumejifunza vya kutosha, Young Africans imejifunza vya kutosha. Naamini kabisa mafanikio waliyopata Young Africans yatakuwa ni maradufu safari hii. Nimeangalia mipango yao, sisi kama wadhamini wakuu tumeridhika. Na naomba si kiongozi wa Young Africans, ingawa nakaa kwenye bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans, na naomba tuwatoe wasiwasi wa Tanzania hasa wa Young Africans wanayoyaona kwenye mitandao wayapuuze kabisa. Timu yao iko focused, iko sawa sawa kabisa. Sisi tunachosubiri ni Mungu atujalie uhai tufike siku mashindano yaanze, na sisi SportPesa tukiwepo pale kwenye shati ile, baraka tele. Najua hii SportPesa italeta baraka nyingine vile vile Yanga kuweza kushinda makombe mengine. Hivyo niko tayari, nafikiri baada ya taratibu nyingine zote kukamilika, baada ya rais kuzungumza na taratibu nyingine zitafuata, tuweze kuwakabidhi ule mfano wa hundi kwa ajili ya fedha ambayo Young Africans imevuna kutokana na jasho lake. Asanteni sana Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba Abbas, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, kwa speech yako nzuri na kushindilia hapo. Mheshimiwa Tarimba amesema amechungulia mipango ya Young Africans ya msimu ujao, ameichungulia na yeye kama main sponsor ameridhika. Mipango inayozungumziwa hapa ndugu zanguni, ikiwemo na hii, ameridhika. Kwa hiyo msimu huu tumepata milioni 405 kama bonus ya mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na naamini kwa mipango ambayo ameichungulia na kwa ukubwa ubora wa kampuni ya SportPesa ambayo iko nayo, msimu ujao Chikibunda kitazidi maradufu, kwa sababu tunakwenda kufanya mabalaa makubwa sana next season. Kabla hujamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ningeomba mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Sabrina utuongoze kwenye makabidhiano ya mfano wa hundi wa fedha hiyo, na kisha tutamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi kuja kuzungumza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnafuatilia mubashara, huu ni mfano wa hundi wa kiasi cha pesa ambacho SportPesa kama mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans umekitoa kama bonus ya mafanikio ambayo Young Africans wamefikia msimu uliopita. Mafanikio Mheshimiwa Tarimba ameyagusa hapa, ikiwemo kutaa treble za ndani, makombe yote ambayo yamefanyika ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kucheza hatua fainali ya CAF Confederation msimu uliomalizika. Kati tunaendelea na zoezi la picha, shilingi milioni 405. Ukiamua kufanya utumia hela hii kwenye usajili kama huu unaofanyika wa kuchukua chukua tu, unaweza ukasajili kikosi kizima. Asante sana Mheshimiwa Tarimba, na wa kipekee sasa tumkaribishe Rais wa Young Africans Engineer Said kuja kuzungumza kwa upande wa klabu yetu Young Africans. Karibu chini.
Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge, Sabrina mkurugenzi wa mawasiliano kutoka SportPesa, Simon Patrick mwanasheria kutoka Club ya Young Africans, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuchukua fursa hii kuipongeza kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu wa klabu ya Young Africans kwa kutimiza ahadi ya kimkataba kabisa ambayo tulisign mwaka mmoja iliyopita ya kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 405 thamani ya bonus za ushindi katika msimu wa 2022-2023. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kutoka klabu ya Young Africans kwenda kwa kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba pamoja na jopo zima la kampuni ya SportPesa wamekuwa na sisi throughout the season wakitulipa gharama zote ambazo zipo kwenye mkataba kuhusiana na makubaliano ya malipo ambayo ni fixed. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. So performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Kwa club ikiweza kuchukua ngao ya jamii, kuna pesa Young Africans inapata ziada ya kile ambacho tumekuwa tukikipata wakati wote. Young Africans ikichukua ligi kuu ina amount ambayo inaipata. Young Africans ikichukua Azam Sports Federation Cup ina kiwango ambacho inakipata. Lakini Young Africans ikienda kwenye mashindano ya kimataifa ikashiriki, ikavuka kila hatua, Young Africans inapata kulingana na hizo hatua na hizo milestones ambazo zipo kwenye makubaliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu tumepata malipo kulingana na mkataba yanayohusiana na ngao ya jamii. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, tumepata malipo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, Premier League. Ni sehemu ya hii milioni 405. Lakini pia tumepata malipo ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa kipekee kabisa SportPesa pia wamelipa gharama za kimkataba tulizokubaliana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Mheshimiwa, mimi ni wapongeze sana. Wako watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Young Africans na SportPesa kuna vita imeingiwa kati yao, wakati ambapo Young Africans ilipotangaza udhamini mwingine katika hatua za makundi za mashindano ya CAF Confederation Cup. Na nafikiri tu ni kutokuwa na uelewa sahihi Mheshimiwa, na watu wakachukua hiyo nafasi wakataka wanasema kucatalyze, kuongeza chumvi na kuonyesha kwamba SportPesa na Yanga kuna vurugu. Hapana. Young Africans iliangalia sehemu sahihi. Kama mnakumbuka, na nyie waandishi ni watu ambao mnazo taarifa, Young Africans ilivaa SportPesa mechi 6 katika mashindano ya CAF. Young Africans ilianza kwa kucheza na Zalan mechi 2 home and away, lakini zilichezwa hapa Tanzania. Young Africans ilivaa SportPesa. Baada ya hapo Young Africans ikavaa tena SportPesa katika hatua ya pili ya mzunguko, yani preliminary round 2 dhidi ya Al Hilal hapa Tanzania na Sudan. Na baada ya hapo, baada ya Young Africans kutolewa, ikaenda kwenye mashindano ya CAF Confederation, ikacheza Club Africain Tanzania na Tunisia, ikavaa SportPesa. Kwa SportPesa sisi ni wadhamini wetu wakuu, hilo halina mjadala, na hatujawahi kusema kokote kwamba SportPesa sio mdhamini wetu mkuu. Lakini baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi, na naomba ni clarify hapa, kukawa kuna sheria ambazo zinatokana na mashindano, na sheria zile zikapelekea Young Africans kupata sehemu ya udhamini kupitia hapo, lakini with all due respect, SportPesa bado akawa ni mdhamini wetu mkuu. Na watu ambao walikuwa hawaelewi hili jambo pia wakataka kulikuza kwa namna ambayo inaonyesha sasa Young Africans inapigana na mdhamini wake, which was not right. Tulikaa kwenye meza moja Tukajadiliana na tukakubaliana, tukafika mahali tukasema SportPesa ni mdhamini wetu mkuu, atabaki kwa pale. Tumeitumia hii window na tunawezaje kwenda mbele kuiweka vizuri. Kwa hiyo leo niwathibitishie ya kwamba katika hizi pesa ambazo tunazipokea hapa 405 million, yako malipo stahili kabisa ambayo Young Africans inayapata kutokana na mafanikio iliyopata kama mashindano ya CAF Confederation. Niwapongeze sana kwa kuonyesha ukomavu katika hili jambo, lakini pia katika kusupport mpira wetu, sababu Young Africans inataka kuwapa nafasi wadhamini wafanye kazi yao, lakini pia wadhamini wapate nafasi ya kuisupport timu iende kwenye mafanikio makubwa. Na kwa muunganiko huu wa SportPesa na kampuni ambayo ilikuja kutusupport katika mashindano ya CAF, Young Africans imefika finali, na mafanikio haya ni yetu sote kwa pamoja. Na niwashukuru sana SportPesa kwa uungwana wa hali ya juu, lakini pia uweledi wa hali ya juu katika kuliendea hili jambo. Ndugu wanahabari, mafanikio haya tuliyopata leo inawezekana wengi hawafahamu. Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Exactly natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu hii kwa kuniamini, na imani yenu kwangu imeweza kupelekea klabu hii kupata haya malipo ambayo kwa mara ya kwanza tunayapata katika mafanikio ya klabu hii. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita, na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu, kuiamini administration hii ambayo nyie kwa nafasi ya kikatiba mlitupa, tukaisimamia klabu hii kwenda kwenye mafanikio. Sisi hatuna kitu kipya tutakachohadithiwa na watu katika mpira wa nchi hii, hakuna. Haya yanayoendelea, makelele, sijui nani kasajili, nani kafanya hivi, sisi tushafanya hayo muda mrefu sana, na timu yetu iko imara sana. Tunachokwenda kukifanya msimu huu ni kuongeza nguvu kidogo katika yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, na tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa mwaka jana. Ndugu wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, tutakuwa hapa kwa ajili ya kutangaza mafanikio tena. Nafikiri mwakani tutafanya tarehe kama hii ya leo, Mungu akipenda, tukiwa sasa tunakabidhiwa hundi kama hizi za mafanikio, lakini pia tukiwa tunasherehekea mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu wa 22, 23, 24. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa na niwahakikishie tutaendelea kushirikiana katika kuendeleza mpira wa nchi hii, lakini pia kusimamia yale ambayo yapo katika makubaliano yetu na kwenda mbali zaidi na kuitangaza SportPesa kwa wanachama wetu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye kwa kipekee yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans umetimiza mwaka mmoja tangu ambako wanachama waliweka madarakani. Rais, katika mengi ambayo umeyazungumza, kwa kuyafupisha, ndugu zangu waandishi wa habari, tunasema na mwakani tena. Kama wana Yanga walifurahi, basi na mwakani tena. Na kama kuna watu waliumia, na mwakani, Rais amesema tunarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita. Niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, silaha kubwa ambayo Young Africans tunajivunia nayo ni kuwa na mahusiano mazuri na wadhamini wetu. Mafanikio ambayo tumeyapata kama alivyogusia President, kwa asilimia kubwa yametokana na mchango mkubwa ambao tunaopata kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, kampuni ya SportPesa. Kwa nyakati zote tumekuwa naye, amekuwa na sisi na amekuwa akitekeleza yale yote ambayo tulikubaliana kwenye mkataba kwa wakati. Ndio maana klabu yetu imezidi kupasua mawimbi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tuhakikishie wanachama wa klabu ya Young Africans, yanazungumzwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, yanazungumzwa mengi kwenye vyombo vya habari, lakini kauli ya klabu ya Young Africans mmeipata leo, na huu ndio ukawa ujumbe wa kwenda kuwaeleza wanachama wetu kwamba tutarudi tukiwa na nguvu zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita na mwakani tena. Kufikia hapa, Wanasheria FIFA na cha kuzungumza kidogo. Protocol haziruhusu. Ukishakuwa FIFA unadili na kesi tu. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia niwashukuru Watanzania wote ambao mlikuwa mnafuatilia mubashara hafla hii. Hapa tumefikia mwisho, na kufikia mwisho wa hafla hii ndio mwanzo wa shughuli nyingine za klabu ya Young Africans, lakini pia tuwatakie heri kampuni ya SportPesa kwenye majukumu yao ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Na ndugu zangu, kwa usajili ambao tunaofanya mheshimiwa, ambao umeuchungulia, ambao naamini dada yangu Sabrina hajauona bado, Watanzania wajue kabisa odds safari hii inabidi ziboreshwe, ziongezwe. Kija mechi ya Yanga odds ziwe odds kweli, kwa sababu wanachama wanataka kutia mzigo waweze kunufaika pia na kampuni ya SportPesa na ushindi ambao klabu yao inaipata. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie siku njema ndugu zangu.